بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، leo insha Allah tuendelea na darsa yetu katika ile haki ya saba ambapo tulianza kuisoma haki hii, nayo ni haki ya kuwalea watoto wa kiume au mabinti juu ya akhlaki njema, tabia njema, na kuwatahadharisha au watoto kutokana na zile tabia chafu. Na shekhe akasema, na hiyo ndiyo ilmu yenye manufaa. Tulisoma hii nukta au hii haki, tukafikia maneno yake shekhe aliposema, falkhuluqul hasan amarana Allahu subhanahu wa ta'ala, tabia njema ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha bihi kwalo, wa haqqun ala al-abai an yuallimuhu liabnaihim, na ni haki ya wazazi kuwafundisha tabia njema watoto wao, wa an yurabbuhum ala tilka al-adab al-azima, na wawalee hao watoto, yani wazazi wawalee watoto kwa hizo tabia zilizo bora, yani tabia njema. Qala Allah jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala akisema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni uadilifu na ihsani na kuwapa wale watu wa karibu, na anakukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na machafu, maovu na machafu na dhulma. Anakuwaidhini Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kukumbuka. Ukiangalia hii aya, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha yote ni katika mambo ya tabia njema. Kwa hivyo inaonekana suala la tabia njema ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Sasa leo tutaendelea sisi na kuyasoma maneno ya mashaikh kuhusiana na hili jambo, suala la kuwalea watoto wetu kwa tabia njema. Sheikh akasema, fayuallimuhum tilka al-akhlaq al-azima, basi na wafundishe wao, kwa maana wazazi wafundishe wao watoto hizi tabia adhima, tabia bora kabisa, tabia njema, wawafundishe wao, yani wazazi wawafundishe watoto wao. Min sidqi alwa'di, miongoni mwa tabia hizo ni ile tabia ya kuwa mkweli katika ahadi. Mtu akiahidi basi awe mkweli, ule waadi wake anautekeleza, ni katika tabia njema kwa hakika. Warahmati bildhaif, kadhalika tabia tuwafundishe watoto kuwahurumia wale watu madhaifu. Itakiwa miongoni mwa tabia njema ni sisi kuwafundisha watoto wetu wale watu madhaifu wawahurumie, wawe nao, wawe na huruma nao, ni katika tabia njema. Wa sidqi alqawl, kadhalika kuwa mkweli wa qawl. Takiwa mtoto afundishwe hivi, yani afundishwe ile tabia ya ukweli wa kauli yake, asiwe muongo. Wal ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtoto afundishwe ikhlas, kumfanyia ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala. Wattibai rasulillahi alayhi salatu wassalam, kadhalika mtoto afundishwe kumfuata mtume alayhi salatu wassalam. Haya Sheikh anataja ni katika tabia njema za hali ya juu. Walhirsi ala alawqat, kadhalika mtoto afundishwe kuwa na hirsi juu ya wakati, awe anapupia wakati, asipoteze muda, asipoteze wakati.
Mtoto afundishwe hivyo na mzazi wake, kwa sababu wakati asipoutumia ndivyo, basi kinyume chake atautumia visivyo. Kwa hivyo wafundishwe watoto suala la kupupia juu ya kuhifadhi wakati. Wala adai amanat, wala adai amanat, kadhalika watoto wafundishwe juu ya kuziadi na kuzitekeleza zile amana. Wala birri alwalidain, kadhalika wafundishwe watoto juu ya wema kwa wazazi wawili. Wala muraati huquqi aljiran, kadhalika wafundishwe watoto kule kuchunga haki za majirani. Watoto wafundishwe hivyo, kwa sababu yote ni katika dini, ni katika adab. Waambiwe watoto kwamba majirani wana haki, wasipoteze haki za majirani, kama vile ambavyo Uislamu umefanya hima sana jambo la haki za jirani. Kadhalika watoto wafundishwe, ni katika adabu. Wa ala alhishmati walhaya, kadhalika watoto wafundishwe hishma. Hishma lugha ya Kiswahili hii maarufu. Sasa sijui kaniuliza tu hishma ni nini? Kwani wewe wakati unazungumza Kiswahili una hishma wewe? Kwani wewe unakusudia nini? Hishma yafahamika, hii lugha iko wazi. Wafundishwe watoto kuhusiana na hishma na ile haya, vitu ambavyo katika jamii yetu vingi hivi twasoma hapa vimetoweka kwa hakika. Watoto hawana adabu, hawana heshima kwa watu wazima, hawana haya. Mtoto utafanya kituko leo, we mtu mzima si ajabu kaficha uso wako. Kituko kimefanywa na mtoto, wewe mtu mzima ukaona haya wewe, aona ni kawaida. Kwa hivyo hawa wafundishwe heshima na haya. Wa ala alafwi walhilm, kadhalika wafundishwe watoto kusamehe na upole. Hizi ni adab. Wa ghairi dhalika min maali al-umuri wal akhlaq, na isiyokuwa hayo haya tuliyoyataja, isiyokuwa haya tuliyoyataja katika zile tabia za hali ya juu kabisa, mambo ya hali ya juu kabisa katika zile tabia njema, wa makarimiha, na zile tabia bora, tabia zile njema. Wafundishwe yote hawa watoto. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema maneno mazuri kabisa kuhusiana na nukta hii tuliyo nayo kuizungumza hii. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa mimma yahtaju ilayhi at-tiflu ghayat al-ihtiyaj, na miongoni mwa yale ambayo mtoto anayehitajia kikomo cha kuhitajia, na miongoni mwa yale ambayo mtoto anayehitajia kikomo cha kuhitajia, al-i'tina'u biamri khuluqihi, ni kufanya hima mzazi afanye umuhimu wa jambo la tabia yake. Hayo ni mambo anahitajia sana mtoto kwa mzazi. Katika mambo ambayo mtoto anahitajia ni kuwa mzazi afanye umuhimu kwa tabia yake huyo mtoto, jambo la tabia yake. Fa innahu yansha'u ala ma awwadahu almurabbi fi sighari, kwa sababu huyu mtoto, kwa sababu yeye huyo mtoto anakulia juu ya yale ambayo amezoeshwa na yule mlezi wake katika udogo wake. Mtoto anakulia hivi, yani mtoto yoyote anakulia juu ya yale ambaye amezoeshwa na yule mlezi wake. Na haya ni maneno ya kweli. Angalia katika jamii ambayo mtoto anaelewa na watu wenye matusi. Chunguzeni wale watoto wa sampuli hii ambao wanaishi katika jamii hii wanakuwaje? Nao pia matusi yanakuwa mbele zaidi kuliko maneno ya sawa. Yaani ikiwa mtoto analelewa kama ni baba au ni mama, wakati wote amtukana mtoto, yaani kule kumgombeza tutusi, kwa sababu kuna wazazi wana tabia hii pia, lazima tuambizane. Kuna wazazi wako na tabia hii, nayo ni tabia mbaya kabisa, sio tabia nzuri ya Kiislamu. Mzazi anamkanya mwanaye, neno moja tusi, la pili tusi, la tatu tusi, mtoto anakulia hivi. Alafu yeye pia akicheza na wenzie kule, na yeye hivyo hivyo akopeshe, au sio? Akopeshe. Neno moja tusi, la pili tusi, kwa sababu ndivyo alivyozoeshwa mtoto huyo.
Lakini waonaje wewe ukiwa unamkemea mwanao, ukifanya nini? Mche Allah Sheikh, mche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unafanya hivi? Na yeye pia atafanya hivyo hivyo kwa wenzie huko, shehe mche Allah shehe. Sisi sisi watoto waona. Hivi ndivyo watoto wanaleleka. Vile ambavyo wewe mzazi umemfunza mwanao, umemzoesha mwanao, ataleleka hivyo na atakulia hivyo. Na mifano tunayo bila shaka iko mingi. Kwa hivyo yeye mtoto hakika anakulia juu ya yale ambayo amezoeshwa na yule mlezi wake toka utoto wake au katika utoto wake. Min haradin, katika ile tabia ya nongwa, hikdi. Harad ni ile inaitwaje ile sasa? Kuna watu wako hivi, au sio? Alafu hii itakuumiza wewe, hii nongwa hii. Hii haifaagi katika dini. Wewe nongwa ya nini sasa? Una vifundo na mahikidi kifuani, waumie wewe. Na mara nyingine yule unayemfanyia hikidi wala hajui kitu. Wewe ndo wapata tabu. Utakuta jitu limekonda, nongwa imejaa hapa, vifundo imejaa hapa. Nini wewe utakufa? Itakuua hiyo. Sasa tabia kama hizi watoto wasizoeshwe. Haraju vile vitu namna hii, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje? Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatawafa 'alayha ta'ifu min rabbika wa hum naimun. Kisha fa asbahti kassarin fatanadaw musbihin anighdu ala harthikum, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Kisha fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin. Taban ash-shahid tena qadirin. Wale mabwana walikuwa na nia mbaya, hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumza. Walikuwa na bustani yao imenawiri, ina kheri ndani yake. Sasa wakati wa mavuno wananjama kwamba haya mambo ya kuwapa hapa maskini haya, hapa maskini yoyote tusimpe. Tabia mbaya kabisa. Yaani wao Allah amewapa, lakini wao hatakuzuia. Na ndio maana wakasema alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, asiingie maskini yoyote leo. Hao ndio wale wazee wa hivi wale, au sio? Ndio hivi. Hii ni hii. Yaani ile kwamba watu watakiwa wapeane kama kuna wasaa. Alafu wewe maskini, wewe ushavuna, una mazao, una kheri katika tabia njema ya Uislamu, tabia bora kabisa ni wewe kuwapa, kuwasaidia watu ambao wamebanika, hawana wasaa, katika tabia bora ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kafundisha na Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza, ni wewe kujitolea katika kheri. Sasa hawa walikuwa na nia mbaya. Qur'ani imesimulia, mimi nitakatakata. Qur'ani imesimulia kwa urefu wake hapo bwana. Yaani shamba imekaa vizuri, ina mazao, wakapanga kwamba waende wakavune. Wajihimu asubuhi asubuhi waende wakavune mazao yao. Asubuhi ile ni njama, kwa maana siwaone yoyote. Tena wakivuna asiingie maskini yoyote kule kwa wao. Wakafanya njama yao kwa ile nongo walionayo na hikdi yao, wakaenda. Falamma raauha qalu inna ladhallun, walipoona shamba hili wakasema wao sisi tumepotea. Yani kwa maana wamepotea njia, kwa sababu shamba liliangamia. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile nia yao mbaya aliangamiza ile shamba, kama vile limeungua moto. Sasa wao wamefika kwa sababu jana waliacha mazao yamejaa. Sasa leo wamefika, wanaona shamba kama si lao. Mpaka walipoliona wakasema tumepotea njia. Kwani hawakuamini kitendo cha jana, wamelala mpaka leo asubuhi, kwa sababu waliondoka asubuhi asubuhi kule waende wakavuna. Wakajishtukia kana kwamba vile, lakini wakakumbuka wenyewe, wakagundua ndio hili hili hatujapotea. Mwisho wa yote habari ikaendelea, mtarudi katika Qur'ani, katika suratu Al-Qalam huko, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, akasema yule wakati yao yule, jamani, mimi sikukwambieni msingemsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Akawarudisha sasa katika ule usawa, ndio akaanza kumsabihi Allah na wakakiri kwamba wamefanya kosa.
Kwa ile nia yao mbaya walikuwa nayo. Ashahidi katika hili ni neno hili kwamba kuna watu wana hii, au sio? Wewe Allah kisha kufungulia, hebu wafanyie wepesi Waislamu wenzio au Ahlus Sunna kwa ujumla. Sasa wewe bana, wakati utaziacha, wewe hujui utaziacha, bado hujapata yakini, eh? Kumbuka ni wangapi walikuwa nazo wameziacha. Ukiwa na wasaa wasaidie watu, alafu hii ndiyo kheri kwako na ni katika tabia njema za Uislamu, kwa sababu kila unachokitoa kinabakia ajiri kwako wewe, na kile ambacho wewe wala kinaishia tumboni kwako, mwisho wote kitaenda huko sehemu ambayo nyinyi mwaifahamu. Kwa hivyo wale mabwana wakawa hivi. Sasa Sheikh anasema wasifunzwe watoto katika tabia hizi, wa ghadhab, na ile mambo ya ghadhab, wala jaji wa ajala, kadhalika wasifunzwe watoto ile inadi. Kuna watoto wanakuwa na inadi, yani wewe umtume kitu hataki. Hii ni tabia ya ajabu kabisa, lakini hivi ndivyo ameachiwa, hivi ndivyo ameachiwa. Kuna vitoto vidogo hivi watu bana hataki, yeye atakuwa na inadi katika vitendo, atakuwa na inadi katika kauli. Basi hata sura ukimwona huyu utajua huyu jamaa huyu hajakaa sawa. Hata sura tunajua huyu jamaa. Watoto wasifunzwe tabia hizi, wa ajala, na ile papara haraka haraka wasifunzwe hivi. Wawe na taani, wataratibu, wapole. Wa khiffatin ma hawa, wa khiffatin ma hawa, kadhalika wasikhafifishe pamoja na matamanio, yani mambo ya matamanio asifanye hafifu, asifanye mepesi, khifa, asiyakhafifishe pamoja na ile matamanio yake, yani asikhafifishe hivyo. Ikishakuwa ni jambo la hawa, ni jambo hilo, atakiwa achukulie uzito wake, asifanye kuwa ni hafifu, kwa sababu hawa inampoteza mtu. Qala wa taish, kadhalika na ule uhafifu wa akili. Taish mwenda wazimu wazimu mmoja tu, yani mtoto ana akili zake ajifanya mwenda wazimu yeye, hajali. Wenyewe wanasema Waswahili, hajali la muadhi la mnadi swala wala sijui la nini, yani yeye hajaliki tu. Ni kitoto kidogo utashangaa huyu ameleleka vipi, hajali yeye yani, alafu ni mtoto yani mpaka unashangaa, ajiondoa akili wakati anazo. Lakini haya ni malezi, tuelewane vizuri, haya ni malezi. Kuna vitoto humu vidogo kabisa, yani utavishangaa wewe, utapambana navyo na vitakushinda. Lakini hivi ndiyo malezi, yani huyo wewe utamweza hapo, kwa sababu huko alikotoka ndivyo hivyo amelelewa huyo. Kwa hivyo ile kujifanya hamnazo wakati anazo, watoto wasifunzwe hivyo. Wa haddatin wa jash'i, kadhalika na ile ghadhab. Jash'i, ahlul ilm wanasema ishtadda hirsuhu ala shay wa tami'a fi nasibi ghairihi, ndio jash'i. Yani mtu anakuwa na pupa juu ya kitu mpaka anafikia mahala anatamani ile nasibu ya mwenzie, hasa katika mambo ya dunia, mambo ya kupata. Kuna watu wana taabu humu, yeye Allah kampa, basi atamani na cha wenzie pia apewe yeye. Yani kile chake ni chake na cha wenzie pia anataka kufanya chake. Tabia za ajabu kabisa kwa watu hizi. Hizi tabia tata, korofi, watoto wasifundishwe hivyo, kwa sababu zina madhara hizi. Qala fayas'ubu alayhi fi kibarihi talafi dhalik, sasa yaja kuwa tabu juu yake huyo mtoto fi kibarihi, akishafikia ukubwa, yani ashaleleka hivyo, ashakulia hivyo. Sasa akishafikia ukubwa mtoto inakuwa tabu tena katika kujiepusha na hayo, yani tayari alishayazoea. Sasa akisha utotoni, akishakuwa mkubwa sasa ni tabu kujiepusha na hayo, kwa maana atabaki nayo. Watasiru hadhihi al-akhlaq sifatin wa hayhatin rasikhatan lahu, na inakuwa hizi tabia hizi, huwa hizi tabia ambazo amekulia nazo hizi, inakuwa ndio sifa yake hiyo, ndiyo sifa yake ambayo imebobea kwake, yani ataendelea hivyo. Falau taharraza minha ghayatu taharruz, hata kama atajitahidi kujiepusha na kujiweka mbali na vitabia hivi, kikomo cha kujiepusha, yani si amekulia hivyo, amelelewa hivyo. Sasa jalia hata kama ikija kutokea ajishtukia shtukia, anataka kujiepusha, Kujitoa katika tabia hizo. Fadhahathu wala bud, zitakuja kumfedhehesha tu hizo tabia, wala hapana budi. Yani mfano, yani ashakuwa kuwa sasa ajishtukia mbele ya watu, hii tabia sio sawa hii, ajishtukia. Lakini kwa sababu ni kitu amekuwa nacho na ndiyo ada yake, itakuja kumfedhehesha siku tu katika masiku. Na ni kweli, kama alizoea kutukana akiwa utotoni huko, basi hata akiwa ukubwani sasa atajizuia zuia, lakini kuna siku itakuja kumtoka tusi. Na wewe pia watukana. Hii ni tabia ilikuwa huko. Kwa hivyo iko masiku katika masiku itakuja kumfedhehesha na tabia yake, kwa sababu ashaizoea. Walihadha tajidu akthara an-nasi munharifatan akhlaquhum, hivyo basi utakuta wengi wa watu wamepondoka tabia zao. Wadhalika min qibali tarbiyati allati nashaa alaiha, na yawa hivyo ni kutokana na upande wa malezi ambayo amekulia malezi hayo. Ya utakuta watu wengi wamepondoka katika upande huu wa malezi wa tabia kutokana na yale malezi waliokulia nayo. Qala walidhalika yajibu an yujanniba as-sabiyu, hivyo basi ni wajibu kumuepusha mtoto mdogo idha aqal, pale anapopata akili. Yani vitabia tabia vya ajabu hivi, epusheni watoto pale wanapopata akili. Ni wajibu kuepusha majalisa lahwi wal batil, zile majlisi zote zenye lahwi, zenye michezo ya kipumbavu ya kipuuzi na michezo ya batil, waepushe watoto wakishapata akili. Walghina, na mambo ya miziki, wa samai alfuhsh, na kusikiliza mambo machafu machafu, waepushe watoto wakishapata akili. Walbid'a, kadhalika waepushe watoto kutokana na bid'a, wekwe mbali, kwa sababu ndo wanaanza kukua kuwa, wanaanza kupata akili, atakuja kuzoea huyu. Leo kuna baadhi ya ikhwa watoto wao wanawapeleka kusoma katika madarasa za kighurafi za watu wa bid'a leo hivi, alafu wala achunga ona ni sawa, na kama dufu zapigwa hapa, alafu mwanaye yupo, wakati ana uwezo wa kupeleka watoto wake katika madarasa za Ahlus Sunna. Si tuko nao hapa, na huu ni ujumbe. Yaani wewe usidhani kwamba sikujui na kujua. Huu ni ujumbe. Waepushe wanao wakati wakipata akili kuwapeleka katika madarasa za kibida au katika bid'a kwa ujumla. Huu ni ujumbe. Na mimi nakujua wewe una watoto wako wanasoma katika marakizi au madarasa za kibida. Haya watakuja kukulia baadaye, hata kuja kushangaa bid'a, kwa sababu yeye amekulia hivi. Kama dufu zilikuwa zinachapwa, yeye yuko pale. Kama ile sijui mnahitaji ile mtaniambia ile Allah Allah, wanasema Allahu ya Allahu ya Allahu, sijui nini nini inaitwaje? Semeni hiyo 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 hiyo. Watakuja kukulia hawa watoto wenu, hawataona jambo la ajabu, lakini nyinyi ndio mmewapeleka. Sasa hii ni mifano. Ikiwa yule ustadhi wake anaandika andika, twendeni hivyo hivyo. Ikiwa ustadhi anaandika andika kwa sababu yeye ni mwanafunzi wake na yeye pia tegemea, hataona kitu cha ajabu kuandika ile mijaraba, inaitwa mijarabati siku nyingi, kuandika hataona kitu cha ajabu kwa sababu ndio amekulia hivyo. Kwa maana nazungumza haya ni maneno yapo, na wazazi ndo nini, lazima tuambizane. Huu ni ujumbe. Wewe kama umepeleka watoto wako katika madarasa za bidaa, tegemea haya, na ukifa jua watakuja kukusomea hizo bidaa. Sasa si uliwapeleka wewe? Wewe si ndio uliwapeleka? Sasa wewe ukifa unafikiri watu kufanyia mambo ya sunna hao? Yale yale. Utasikia mzee aliacha kondoo ngapi? Kondoo 40. Wanakaa kikao. Kondoo 10 hapa wa hitima ya mzee. Jamaa, baba yenu alikuwa ni mtu wa sunna. Ah bana, ngoja kwa taratibu. Sasa wewe mtu wa mbali huna nguvu, lakini haya umeyataka wewe. Kwa hivyo tuwaepusheni watoto wetu katika mambo haya kama Sheikh anavyosema. Qala wa mantiqa su, kadhalika tuwaepushe watoto katika yale mazungumzo, maneno yale mabaya, mazungumzo yale mabaya, maneno mabaya. Fa innahu idha aliqa bisam'ihi asura alayhi mufaraqatuhu fil kibar. Kwa nini tuwaepushe hawa watoto kutokana na haya? Sheikh anasema kwa sababu yakishatundika katika usikivu wao, yani kwa maana kwenye akili zao, kwenye masikio yao ni mambo yapo wamesikia sikia sana, inakuwa ugumu juu yake huyo mtoto kuyaacha ukubwani.
Sasa kama mwanao mtu wa sunna wewe, zapigwa dufu hapo, yuko hapo, anaona ajabu gani? Dufu ya dundo hapo, alafu yuko hapo, anaona ajabu gani? Sasa haya akishazoea kwenye akili yake, kwenye masikio yake, anaona ni kawaida, kwa hivyo hawezi kuepukana nayo. Wa'azza ala waliyihi istinqadhuhu minhu, na inakuwa ugumu sana, uzito kwa yule msimamizi wake kumuokoa, kumtoa kutokana na hayo ambayo tayari ashazoea. Qala fataghyiru alawaidi min as'abi al-umur. Hakika maneno ya Sheikh ni maneno ya sawa kabisa. Sheikh anasema kubadilisha mazoea ni katika mambo magumu sana, na ni hakika kuyabadilisha mazoea mtu ambaye yuko nayo ni mambo magumu sana. Kuna watu humu, tu mifano ya kawaida tu, ukimzungumzia sigara hivi, sema kweli bwana, hii kitu bwana, hii inadhuru afya yako hii kweli bwana. Lakini mzee kupiga kona hivi, azunguka nyuma ya msikiti huko, akiona hapo mtamshtukia, azunguka huko, alafu apige zile pafu zile, au sio? Fegi. Kuna ustadhi mmoja, Allah muhifadhi, sikujua kwamba anapiga fegi bwana. Sisi tunakataza fegi huku, alafu na yeye pia yuko mstari huo kukataza fegi. Siku moja napita sehemu fulani hivi, umeme umekatika, sikumjua ni yeye, nikaona fyu ule mwanga ule ule mwanga ule. Sasa mimi naenda huko na pikipiki yangu, pikipiki yangu fyu, kumtokea hivi, la ilaha illa Allah, ni yeye. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Tukapitana. Alafu kesho sasa, shekhe, kuna jana nimekupita, unakumbuka tumesalimiana? Eh. Nimeona kama kijinga cha moto hivi. Tunamzunguka. Nimeona kama kijinga cha moto ulishika mkononi. Ananiambia una matata wewe. Niambia mimi nina matata. Yaani nimemzunguka alafu mwenyewe ameelewa. Yeye mwenyewe kaelewa nini nilikuwa nakusudia. Niambia shekhe, hii kitu si unajua shekhe? Anasema ni kweli. Hakunikatalia, alhamdulillah ni kweli. Sasa huyu ni katika wale ambao kuacha hivi vitu ni ngumu sana, anapata uzito. Yaani anaweza kamili ni kweli, lakini kuviacha kwa sababu ashazoea ni kazi. Kwa hivyo kama wewe umeacha, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni taufiki yake Allah. Tutoe mfano mwingine. Tunayo sisi. Tunayo. Ila tu mifano ya sawa. Tuendeleeni. Lakini yuko mfano. Alafu ndio sawa, ngoja tu kidogo. Hivi wale wanaonyoa ndevu hawajui kwamba ndevu ni sunna? Sheikh, hawajui? Wanaonyoa ndevu hawajui ndevu ni sunna. Mbona wao katika maulidi yao huko wanamsifia Mtume alayhi salatu wasalam, kana kathifu liha au lihya, alikuwa mwingi wa ndevu. Au hii maneno mkizungumza kwenye maulidi hamjui maana yake, mnazungumzaga tu. Katika ile maneno yao huko wanamsifia Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwingi wa ndevu. Wanakubali kwamba ni jambo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa nalo, bali watu wengi wanakubali kwamba jambo hili ni sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tena kwa wanaume ni wajibu kufuga ndevu. Lakini utamwambia leo mtu, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa hapo mtondogoo bado ananyoa. Nini? Anapata uzito kuachia ndevu, kwa sababu ni mambo alizoea, kila uchao atoe, kila uchao atoa, apata uzito kuziachia ndevu, mazoea. Kwa hivyo Sheikh anasema, na mifano mingine tutaitunza mpaka kesho inshallah. Sheikh anasema fataghyiru al-awaidi min as'abi al-umur, kubadilisha yale mazoea ni katika mambo magumu sana. Yahtaju sahibuhu ila istijdadi tabi'atin thaniya, yahitaji kwa yule mwenyewe anataka kubadilisha yule awe na tabia nyingine ya pili, sio ile aliyoizoea, au sio? Yaani wewe kama una tabia fulani unataka kubadilisha, basi yahitaji wewe mwenyewe ufanye kweli uijadidi tabia nyingine ya pili kinyume na ile uliyoizoea. Na ni kitu kigumu sana, kitu kigumu sana. Yaani uifanye upya tabia ambayo hukuwa nayo, ambayo ndio ya pili sasa. Yaani ile ulikuwa nayo mwanzo uachane nayo, ni kitu kigumu sana.
Lakini hayo ni kwa sababu ya mazoea. Walkhuruju an hukmi tabi'ati usrun jidda. Sheikh anasema na kutoka katika hukumu ya tabia fulani, yani kutoka na kuachana na tabia fulani ni jambo zito sana. Ndio jambo ulizoea sasa unataka uliache. Maneno yake ukiyasoma ya mashekhe haya yana ukweli ndani yake. Wewe jichunguze mwenyewe, una katabia gani umekazoea. Sasa ukiambiwa acha, namna gani wapata uzito? Kuna watu mabingwa wa mpira hapa, au sio? Mpira vibandani. Wanapenda mpira, yani badala, ndugu zangu nisikilizeni. Kuna baadhi ya vitu sisi tujirekebisheni. Kuna makesi mengi tuyapata sisi kutoka kwa wanawake. Ni wangu bwana, nashinda vibandani huko kwenye mipira. Alafu kimkusanya yule jamaa ukakaa naye, anakubali ni kweli. Sasa wewe mkeo mpaka aje kulalamika, wewe surudi mapema nyumbani kwako, anashinda kwenye vibanda kwenye mipira. Atakukubalia. Mkikaa siku tatu mwanamke tena anatokea, hajaacha. Yaani kale katabia kake hajaacha. Sasa vitabia kama hivi ikhwa ni kujirekebisha na kuachana navyo. Lakini kama anavyosema Sheikh, kama kuna tabia umeizoea ni ngumu sana kuiacha. Qala wa yujannibuhu alkadhiba walkhiyanata a'zamu mimma yujannibuhu as-summa an-naqi'a. Atakiwa mzazi amwepushe mtoto kutokana na uongo na khiana, amwepushe zaidi mimma yujannibuhu summa an-naqi'a, kuliko anavyomuepusha mtoto na sumu yenye kuua. Yani wewe utakiwa umuepushe mwanao kutokana na uongo, zile tabia za khiana, zile tabia mbaya zote tumesoma za ajabu ajabu, umuepushe mwanao zaidi kuliko wewe unavyomuepusha mwanao kutokana na sumu yenye kuua. Hivyo ndivyo wazazi wawe hivi. Kwa vile tabia za ajabu zile, hebu mweke mbali mwanao. Kama vile wewe kuliko, Sheikh anasema kuliko wewe unavyomuepusha mwanao na ile sumu inayoua. Fa innahu mata sahala lahu sabila alkadhibi wal khiyana afsada alayhi sa'adata ad-dunya wal akhirah wa haramahu kulla khair. Sheikh anasema kwani hakika mambo yalivyo, mata sahala lahu sabila alkadhib wal khiyana, wakati wowote atakapomfanyia yeye wepesi ile njia ya uongo, yani wewe ukamfanyia mwanao wepesi njia ya uongo, njia ya khiana, afsada alayhi saadata dunya wal akhirah, unamuharibu juu yake huyo mtoto katika ile saada yake ya dunia na akhera, bali wamnyima kila kheri. Yani wewe utakomwekea hizi njia hizi, jua kwamba umemharibu mwanao na utamnyima kila kheri. Tuelewana sasa? Wazazi ndio nyinyi. Alafu yeye anazungumza na mashehe, wanazungumza kama kwamba walikuwa na sisi leo hivi. Al-Imam Ibn al-Qayyim wa zamani, lakini anazungumza maneno kana kwamba sisi leo tuko naye. Sasa haya ndiyo wazazi watakiwa wayafanyie kazi kuhusiana na wana wao, watoto wao. Kinyume na hivyo utamharibu mwanao, alafu wewe ndio utakuja kujuta na mwanao atakuja kujuta, kishaharibika. Yako wapi manufaa? Kwa hivyo kinachotakiwa ikhwa ni sisi kupambana kuwafunza watoto wetu katika zile tabia njema, kwa sababu ndio nukta tuko nayo, na hiyo ndio elimu yenye manufaa katika dunia yake na akhira yake. Tutakuja kuendelea na kumalizia nukta hii ya saba au haki hii ya saba.